Tuache hayo ya nyoka. Shirika la ndege la Kenya Airways limerejesha rasmi safari zake za ndani baada ya zuio la miezi kadhaa kutokana na hofu ya virusi vya korona. Safari za nje zinatarajiwa kurejea Agosti mosi mwaka huu, huku bado idadi ya visa vya korona ikiendelea kuongezeka nchini Kenya. Kumekuwa na juhudi za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba ndege zote za Kenya zinakuwa katika usafi wa hali ya juu, ili tu, hii ni kwa mujibu wa picha za video ambazo zimeonekana baada ya safari kurejea. Bila shaka kurejea huku ni afueni kwa biashara, lakini je, itachukua muda kiasi gani kuweza kurejea katika kasi ya awali ya kibiashara? Moja kwa moja kulijadili hili basi naye Walter Nguma, mtaalamu wa biashara na masoko kutoka nchini Tanzania. Walter, habari za asubuhi, natumaini unanisikiza vizuri kabisa.
Nakupata vizuri, salama. Habari za huko, habari ya BBC?
Tuko salama, tafadhali karibu.
Asante sana.
Na kutoka nchini Kenya, Khadija Galgalo ambaye ni mchambuzi wa biashara na mfanyabiashara wa kimataifa kutoka Nairobi. Bi Khadija, karibu.
Asante, nimeshukuru.
Aha, labda tuanze na wewe Khadija, inaweza kuchukua muda kiasi gani kwa mashirika ya ndege? Tunaona Kenya Airways inaanza safari zake kurejea katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Tukiweza kuangalia upande wa muda kidogo, tuwezi sema itachukua muda vipi, kwa sababu kisa za korona zinaenda zikiongezeka na ni kwa muda sana ndege haijakuwa ikifanya kazi, na kwa hivyo hata saa hii ikaweza kurejelea, hatujui kama zile namba zitaenda kukua mingi zaidi wakati tutaanza kuweza kurudi kwa shughuli za kawaida.
Naam. Sawa sawa.
Nikiweza kuangalia hata tuko na kitu ambayo kama kafyu yenyewe bado haijatolewa, kwa hivyo hatuwezi sema muda ni upi utachukua.
Inaweza ikachukua muda kiasi. Walter, tumeona Tanzania yenyewe imekuwa ikiendeleza shughuli zake hasa kwa safari za hapa ndani tofauti na ilivyokuwa Kenya. Wadhani yenyewe itaweza kurejea kwenye hali yake, Kenya inaweza kuja kurejea kwenye hali yake ya kawaida walau ikafikia kwenye hatua ambazo Tanzania imefikia?
Kwa kweli sidhani kama inaweza kuwa kwa haraka namna hiyo. Ni suala ambalo bado litaendelea kuwa ni tatizo, kwa sababu kati ya taasisi au katika sekta ambayo imeathirika sana na tatizo hili la corona ni kwenye hii biashara ya anga. Ni sehemu ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata ukiangalia wale taasisi ya International Air Transport Association wameelezea kwa kina kwamba ni kwa jinsi gani sekta hii imepata kuathirika, ambapo sekta hii imepoteza zaidi ya kiasi cha dola bilioni 113 duniani kote kwa mashirika ya ndege. Sasa unaweza ukaona tu kwamba hali bado haiwezi ikarudi kwa haraka kwa kiasi hicho.
Hatua gani labda Walter zinapaswa kufuatwa pale ambapo kunakuwa kuna suasua kwa biashara kusababishwa na sababu nyingine tofauti, likiwemo pia mfano tunaona sasa hivi corona imekuja, watu hawakuwa wamezoea hali ya namna hii, biashara zimekuwa zikisuasua. Kuna lolote la kuweza kufanya ili kuweza kuokoa biashara za watu?
Sasa hili linaweza ni serikali kuja na mipango madhubuti ya kuweza kusaidia mashirika haya kuweza kuondokana na kuweza kusaidia haya mashirika ya ndege kuweza kufanya vizuri. Ni kuja ni lazima uangalie namna gani ya kuweza kusaidia mashirika haya ambayo yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwa mfano shirika la ndege la Kenya linachangia zaidi ya dola bilioni 1.6 katika uchumi wa Kenya, ambapo sasa na asilimia 4.6 ya GDP ya Kenya. Sasa lazima serikali ije na mikakati madhubuti ya kuona namna gani ya kuweza kusaidia mashirika haya ya ndege ya Kenya. Kwa mfano, wanaweza wakaja na wakatengeneza na wakaangalia namna gani ya kuja na policy ambazo zinaweza zikasaidia kuleta ahueni kwa wafanyabiashara au kwa mashirika haya ya ndege, kuleta ahueni kwenye masuala ya kodi, kuleta ahueni kwenye charges ambazo zinatolewa katika viwanja vile vya ndege, kuleta ahueni katika, kuna kitu ambacho wanakiita slot allocations ambazo zipo katika uwanja wa ndege. Sasa vitu kama hivyo wanatakiwa kuja na mikakati madhubuti ambayo inaweza ikasaidia mashirika haya kuweza kujiendesha.
Sawa sawa, Walter Nguma, nitarejea tena kwako, acha niende kwa Bi Khadija Galgalo pale Nairobi. Kuna ile kukaa umbali wa zaidi ya mita 1 mpaka 2 ili kutokuruhusu maambukizi kupenya kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, wanaita social distancing. Bi Khadija, hii wengi wataogopa kusafiri kutokana na namna ambavyo usafiri huu wa anga ulivyo. Sasa hii itaathiri pia kwa kiasi gani labda ongezeko la watu na watu kutumia zaidi usafiri wa ndege?
Kwa sasa ukiweza kuangalia wakati usafirishaji inafanyika hata tu hapa kwenye hata wacha kabla hata hajafika kwa ndege, kuna ile pia kwa basi utaweza kupata wamekuwa hata wakicomplain ya kwamba ile social distancing inawafanya kwamba ile pesa walikuwa wanaingiza kwa siku hawawezi ingiza, kwa sababu utapata sasa wameanza kubeba watu ambao hawakuwa wanabeba. Kwa mfano sasa namba ina reduce kwa kiwango fulani, kwa hivyo utapata bado hata watakuwa bado wanaweza kupata faida, itakuwa tu ni hasara kwa ndege. Kwa hivyo tuwezi jua kama kweli wataweza kupata ile faida wamekuwa wakipata mbeleni, kulingana na zile safari ndege zinafanya. Ni safari mrefu na huwezi linganisha na zile safari ambazo gari zinafanya. Kwa hivyo kwa kiwango fulani bado itakuwa tu ni hasara kwenye ndege, na labda ndio kuweza kusema kuna hiyo social distance, labda kukuwe na mikakati ama ile kitu ambayo inaweza kuwa ambayo ni kama tunasema wakati mtu anaweza kuwa anaingia kwa ile ndege, labda unaweza kuwa unapimwa kabisa kuhakikisha ya kwamba hakuna ile kitu ama dalili zote za corona, ndio uweze watu waweze kukaa pamoja bila ile social distance. Basi tukiweza kufanya hivyo kidogo itakuwa ni nafuu kwa ndege, kwa sababu sasa watakuwa wanabeba ile yao ya kawaida. Lakini wapo tutazingatia social distance tena kidogo bado itakuwa ni hasara kwenye ndege.
Shukran kwa Khadija Galgalo. Walter Nguma, uchumi wa dunia unatarajiwa kushuka kwa asilimia 4.6 kwa mwaka 2020 kutokana na virusi hivi vya korona ambavyo vimeathiri maeneo mengi. Hii italeta ugumu kiasi gani kuamka tena kwa biashara mbalimbali hasa za usafiri wa anga?
Italeta athari kubwa kwa sababu ukiangalia duniani ilikuwa unaambia watu zaidi ya bilioni 4.2 mpaka bilioni 4.6 walikuwa wanatumia usafiri wa anga, na wanasema mpaka sasa wanaweza kutokana na tatizo hili la corona wanaweza wakapungua hata kufikia watu bilioni 2.2 ambao watakuwa wanatumia usafiri wa anga duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo hali hii kutokana na tatizo la corona limepata kwenda kuathiri masuala haya ya matumizi ya anga. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa mfano, angalia tu hata hapo Kenya. Ukiangalia viwanja vikuu vinne vya ndege ambavyo viko nchini Kenya vilikuwa vinapitisha watu wengi. Ukiangalia Jomo Kenyatta, wanadai kwamba walikuwa wanatumia uwanja tu wa Jomo Kenyatta zaidi ya watu milioni 5.8 walikuwa wanatumia uwanja huo wa ndege. Ukienda Mombasa zaidi ya watu 950,000 walikuwa wanapita katika uwanja huo wa ndege. Ukienda Wilson zaidi ya watu 310,000. Ukienda Kisumu zaidi ya watu 230,000. Ukienda Eldoret International zaidi ya watu 90,000. Sasa unaweza ukaona kutokana na janga hili la corona ni kwa jinsi gani ambavyo sekta hiyo inaweza ikaathirika. Japokuwa wanasema kwamba kuna tatizo, kuna upungufu wa gharama za mafuta, lakini bado kuna haja kubwa ya serikali kuweza kuona namna gani ya kuweza kuyanasua mashirika haya ya ndege ambayo yana mchango mkubwa sana katika uchumi wa Kenya.
Shukran.
Ukija kuangalia mashirika haya ya ndege yana kwa mfano katika kusafirisha bidhaa kutoka Kenya kwenda kwenye mataifa mengine ambayo yamekuwa yakipatia Kenya zaidi ya shilingi bilioni 10, zaidi ya dola bilioni 10.4 katika ambayo yamechangia katika uchumi wa Kenya. Ukija kuangalia katika uwekezaji wa ndani, mashirika haya ya ndege yamekuwa yakivutia wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza Tanzania, kuwekeza Kenya, ambao wanachangia zaidi ya dola bilioni 4.4.
Naam. Shukran. Asante sana Walter Nguma, mtaalamu wa biashara na masoko kutoka nchini Tanzania, pamoja naye Khadija Galgalo kutoka kule nchini Kenya, mchambuzi wa biashara na pia mfanyabiashara kimataifa akiwa Nairobi.